Mimi nashukuru kwa ujio huu, na ujio huu sio wa unafiki, ujio huu ni ukweli. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu akasema, atakayesema uongo mbele ya halaiki ya watu wa umati wake, yeye ni motoni tu. Ili tuwe wa kweli ndani ya nchi hii na utawala wa Rais Samia Suluhu, ili tusimvunjie heshima kwa vile katawala mwanamke aje kuharibiwa. Naomba soko hili ni mara ya tatu inaungua, na uchunguzi ukasema utafanyika, haukufanyika. Sasa tunasema ili uchunguzi uendelee, na sisi tunaendelea na ujenzi wetu. Kila mfanyabiashara, awe mwanamke, awe kijana, awe mzee, anajua sehemu yake ya kujenga. Hata mimi sehemu yangu nimeiona. Na mimi na miaka 70 na ngapi, na miaka 76. Nimezaliwa 56. Tumelianzisha hili soko kutoka Machinga Kariakoo, ni wa machinga wa kwanza. Hapa tumefeka maua, tumejenga. Huu moto unatokana na nini? Eti nimechunguza kidogo nikaambiwa aliyechoma soko ni wafuta sigara, wafuta bangi. What is happening? Sigara inaunguza soko kwa tena kwa, nimechunguza soko, nimechunguza. Mimi ni mpelelezi, usinione hivi. Sasa upelelezi wangu ili ukamilike na rais afurahi, sisi wafanyabiashara wote tuunde tume ya uchunguzi isaidiane na tume ya rais.
Mimi ndo mtu wa kwanza kabisa kwenye tukio toka moto unaanza, na mchomaji wa moto namfahamu, na Mheshimiwa DC nilimpa maelekezo kila kitu, nikamwambia kwamba mchomaji namjua na amekimbia eneo la tukio. Na moto mimi nimeanza kuuzima, tumetumia takriban masaa 2 kuuzima ule moto, ukatuzidi nguvu. Baada ya moto kutuzidi sisi nguvu, mimi nilichoamua nikaenda kuokoa mali zangu. Nikafanikiwa kuokoa mali zangu, TV zaidi ya 7 nikaziokoa. Baada ya kuziokoa TV, moto ukaendelea kwa kasi, moto umeendelea kwa kasi. Mimi nachoomba mheshimiwa, kwa wafanyabiashara wangu wote, natoa rai kwamba hili ni fundisho, na nawakumbusha wafanyabiashara wote wajifunze kukata bima kama mimi nilivyokata bima. Cha pili na cha mwisho, naomba tuendelee na biashara kama kawaida, tujenge mabanda yetu. Hiyo ndio hoja ya msingi. Tujenge maeneo yetu, tuendelee na biashara, hiyo ndio hoja ya msingi. Mchomaji tunamjua. Mchomaji tunamjua, ashughulikiwe. Ashughulikiwe, mchomaji tunamjua. Tunahitaji tuendelee. Mchomaji Jose. Jose ndio kachoma haya. Ndio mchomaji na mimi ndio shahidi. Tunataka eneo letu tufanye biashara. Siku 7 hizo nyingi, mchomaji yupo, ashughulikiwe.
Sasa mimi ndio mkuu wenu wa mkoa. Si mnaelewa hilo? Kwa hiyo mimi ndio pia ni kwa niaba ya waziri, kwa niaba ya rais, ndio tunao uwezo wa kukaa tukashirikiana tukalimaliza hili jambo. Si mmenielewa? Kwa hiyo hapa mimi ndio mwenye kumshawishi waziri namna gani tunaweza tukafanya. Kwa hiyo niwaombe. Na baada ya hapo mwisho wote mimi ndio mkuu wenu wa mkoa. Kwa hiyo nisingependa, tumeshapata changamoto nyingi lakini tumemaliza vizuri. Ni washawishi. Sisi ni viongozi, sisi ni binadamu. Mimi nimewasikia. Nitaongea na mheshimiwa waziri, lakini nitarudi kesho mimi mwenyewe tuone namna bora ya kuondokana na hili jambo. Sawa eh? Naomba ushirikiano wenu. Sawa eh? Mwisho wa yote sisi na nyinyi Tutafika mahali ili kazi ziendelee, hamna namna ya kukwepa mkuu wa wilaya au mkuu wa. Kwa hiyo nimewasikia waziri, nitaongea naye kesho, nitarudi hapa tuendelee, tuone namna tunaweza tukalimaliza hili jambo vizuri.